Karibu katika New Trending. Hapa ni sehemu pekee ambapo panakufanya wewe uweze kufahamu habari zote za mastaa, hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Moja kati ya video pamoja na picha ambazo zinasambaa saizi mitandaoni ni kile ambacho mwanamama Zari the Boss Lady kaweza kukiposti huko Snapchat, ambapo anaonekana Zari akiwa ameshika tumbo lake na akiwa ametoa taarifa sasa kwa mashabiki zake kwamba ni mjamzito. Zari mama watoto watano saizi anatarajia kupata mtoto mwingine wa sita kutokana na picha ambayo kaweza kuiweka. Hivi karibuni Zari amekuwa akijificha sana na kuto kuonekana hadharani, yani kwa kuposti picha nyingi sana ambazo zimekuwa zikimkata, yani nusu selfie nyingi, lakini pia zile picha za full amekuwa akivalia nguo kubwa kubwa ambazo zinaficha tumbo lake. Sasa akiwa Tanzania ambapo alikuja kwa ajili ya kumnunulia mtoto wake kiwanja, kwa sababu ni kumbukizi ya kuzaliwa ya Princess Tiffah ambaye kwa hivi sasa ametimiza miaka 10, na Zari the Boss Lady ikasema kabisa kwamba katika matarajio yake ni kumuona binti yake anaanza kumwekezea toka saizi, na anasema akishafika miaka 18 katika zawadi hii ambayo kaamua kumfanyia kukuja Tanzania kumnunulia kiwanja, basi akifika miaka 18 ataamua yeye kukiuza ama kukiendeleza, lakini yote atakuwa ni maamuzi yake. Na anasema amefanya hivyo kutokana na maamuzi mazuri kabisa na busara kwa mabilionea wengi kufikiria vitu kama hivyo. Sambamba na hili pia, jambo lingine kubwa zaidi ambalo limeweza kuwavutia watu wengi kwamba ni muda sasa mzuri kwa Zari kuweza kuongeza mtoto mwingine, kwa sababu ukiangalia Prince Nillan tayari ameshakuwa mkubwa, lakini pia yeye saizi ni mke wa Shakib, hivyo ni busara pia kwa sababu ameshaolewa na ndoa ipo. Ina maana ni jambo lingine zuri kwa yeye kuweza kuongeza mtoto na kumzalia Shakib, kwa sababu ndoa yao saizi imetulia, ipo vizuri, haina makelele kelele. Lakini pia wengi walikuwa wanategemea kwamba Shakib na Zari wataweza kuachana, lakini kwa jinsi ambavyo wanaonekana kwamba ni ngumu na watu hao wataendelea sana kuwa pamoja. Sambamba na ile pia mabadiliko katika mwili wake yanaonekana ni makubwa kuanzia pua, kwa sababu wengine wakisema kwamba ni kiki uongo, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana hadi pua ya Zari imeanza kubadilika, sura imekuwa pana hivi, macho kidogo yameingia ndani. Kuna dalili zile nyingine ambazo wataalamu wa mambo wote wameweza kututhibitishia na kutupitishia kabisa kwamba ni kweli jambo la yeye kuongeza mtoto lipo. Lakini pia utani wa hapa na pale umezidi kuendelea. Wengine wamedai kwamba usikute mtoto akawa ni wa Bwana Simba Diamond Platnumz, kwa sababu Zari na Diamond saizi wamekuwa na ukaribu mkubwa sana. Na Zari amekuwa akiongea waziwazi kabisa kwamba katika kipindi bora zaidi ambacho anafurahia kumfahamu Diamond ni kipindi hiki hapa ambacho wao wamekuwa ni marafiki walezi, yani wazazi wanalea watoto, na anasema amekuwa ni mtu mzuri sana na mwema sana katika kipindi hiki, tofauti na kile ambacho alikuwa kwenye mahusiano. Sasa wengine pia kitendo cha kuto kumuona Zari na Shakib kwa kipindi kirefu, wanaanza kuleta hizi stories za kwamba huenda asije akawa ni mtoto mwingine wa bwana Diamond. Lakini Zari ni mke halali kabisa wa bwana Shakib, na ndio hivyo tunavyofahamu, lakini watu wa mitandaoni wao hawakosi ya kusema. Katika comment Instagram watu wamezungumza vitu vingi sana. Huyu mmoja katika kwamba ila watu wanajua kugombanisha, yeye mwenyewe anaonyesha kabisa kwamba ni ya Shakib, lakini watu wanaanza kumtaja Diamond. Mwingine naye katika kwamba kumekucha kumekucha kwelikweli, haya huyo mtoto wangapi? Haya, mwingine naye katika kwamba ana miaka 50 anabebaje mimba? Ndo swali lingine ambaye shabiki kaweza kuuliza. Lakini mwingine akaandika kwamba ndio inawezekana jamani, watu wanazaa na miaka 70 huko 60. Haya, mwingine naye katika kwamba zaa hata 10 mwaya, Zari wewe ni kiboko. Mwingine naye katika kwamba anyways, sijui nilitaka kuandika nini, lakini sawa. Haya, kila laheri. Mwingine naye katika kwamba safi sana mwaya, wengine wanatupa watoto wejizalie tu. Safi sana Zari, ni mfano wa kuigwa, neema hiyo ni baraka. Pia mwingine katika kwamba du, kama ni kweli basi hongera sana, lakini Zari unajua kutushangaza walimwengu kweli kweli. Haya, pia mwingine katika kwamba hao watakuwa na shoot movie bwana. Mtoto saizi inawezekanaje? Zari ni mkubwa nyie. Hongera Zari, we zaa tu kama nguvu unazo bwana. Mwingine naye katika kwamba da, hata mimi nimeona video hii nimetamani niongeze katoto. Mwingine naye katika kwamba da, Zari Hongera mwaya, ni jambo jema kweli kweli. Haya ni baadhi ya maoni kutoka Instagram kwa watu mbalimbali kuweza kuandika kutokana na hiki hapa ambacho kinaonekana. Mtazamo wako ni upi? Tuandikie hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.